Yuboxtv.
Na aliyelala hapa ni kaka yangu, rafiki yangu na ndugu yangu. Sihitaji kujitambulisha kwake wala kwenu, wala sihitaji kumsingizia maneno kwamba niliongea naye jana, wala siwezi kusema kwamba tulipiga story juzi na muda mrefu sijaongea naye. Mara ya mwisho nimemuona kwenye mkutano wa Ilemela, unaitwa mkutano mkuu wa wilaya. Amekaa meza ya mbele pale. Mkutano ulitrendi sana kwenye mitandao. Ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kumuona, mpaka pale nilipoipata taarifa kwamba amefariki. Ilinilazimu mimi kutoka Mbulu Manyara kuja leo asubuhi hapa. Nimesafiri usiku kucha ili tu nije nimsindikize mtu ambaye hakulala kwa ajili ya mambo yangu, hakulala kwa ajili ya mipango yangu, hakulala kwa ajili ya mawazo yangu. Mimi ndiyo kijana wa kwanza Ilemela kuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini walionifikisha hapa ni miongoni mwa huyu bwana aliyelala hapa. Tukiangalia nyumba yake haifanani na nyumba zetu. Tukiangalia familia yake haifanani na familia zetu. Lakini nataka niwaambieni, Domi amewasaidia watu wengi sana. Amepambana vita za watu wengi, ameshiriki shida za watu wengi, na inawezekana pia alichukiwa na wengi kwa sababu ya wengi. Ndio maana nilisema nitatoka Masakta, nitatoka Maskaroda, nitatoka Haydom, nitatoka Dongobesh, nitatoka Heshkesh mpaka nifike hapa. Tukiwa vijana tunajitafuta katika siasa. Mimi nikiwa nachipukia kule kwetu Ibanda A Kirumba, alikuwa katibu wetu wa CCM mzee wetu Mashimba Amos Shimba, sorry, Amos Shimba, katibu wetu wa vijana akiwa Mabihia, viongozi wetu akiwa kina brother Luhela, sasa nadhani ni katibu wa chama kule Sangabui, na wakina Domi. Hawa ndio waliomwambia mwenyekiti wa vijana wa wilaya kipindi hicho, anaitwa Othman Mfungo, huyu Heri huyu hafai kuwa kwenye kata, ana uwezo mkubwa sana, mteue huyu. Badala ya kumwombea mwanae, Domi na Mabia na katibu wananiombea mimi, sina ukoo nao, sina ujirani nao. Huyu ndiye Domi anayelala hapa.
Kwa heshima kubwa ya Domi na kwa namna ambavyo tumefanya naye kazi, nimeona nisitishe hata hicho ambacho nilikuwa nakifanya kwa ajili ya kuja kumsindikiza kaka yetu. Mwenzangu Mheshimiwa DC ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa vijana mstaafu amezungumza mengi. Ulichokizungumza ndicho ambacho tungeweza kuzungumza wote juu ya Domi, juu ya ukweli wake na kwa namna ambavyo alikuwa thabiti katika kukipigania Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni mshauri mzuri, ni mtu ambaye hakuwa mnafiki. Wakati wowote alipoona kuna jambo la kuweza kushauri ofisini kwetu, mara zote alikuwa anakuja na kutushauri ili tuweze kufanya yale ambayo tunawajibika kuyafanya. Kwa hiyo niungane na wanafamilia na wote ambao tuko hapa kwa ajili ya kumwombea safari njema ndugu yetu, na sisi tuendelee kufanya tafakari. Mwisho nikuombe pia na nikupe pole Mheshimiwa Mbunge. Natambua mahusiano yako na Domi, ukiondoa kwamba alikuwa ni kada, lakini ni kijana ambaye umefanya naye kazi kwa karibu sana, na ni kijana ambaye anaweza kuwafundisha watu wengine namna ya kuishi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo nawe pia naomba tukupe pole.
Waombolezaji wote, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa maisha ya Domi. Nishukuru wasemaji wote ambao wametangulia. Sina maneno zaidi ya wale waliotangulia. Niwaombe familia, nawapa Zaburi mstari wa Zaburi 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana hawatatikisika, wakae milele. Kuweni na imani. Tunajua tumempoteza Domi, lakini tunaye. Aliyoyafanya ni mengi. Domi alikuwa hachoki.
Wakati wowote, na naweza nikasema pengine nafsi yake ilitambua kifo chake, kwa sababu si kawaida Domi kufika nyumbani kwangu na asiingie ndani. Alifika akafungua mlango, akachungulia, akasalimia. Baadaye akasema, nikamwambia karibu, mbona unaishia mlangoni? Anasema niko hapa nje. Akakaa nje, baadaye akaondoka. Alipigiwa simu akaondoka. Lakini siku hiyo hiyo kaongea na watu kama watatu, akiwemo na Kazungu ambaye amesema. Na alisema moyo wake na nafsi yake siku hiyo haikutaka kukaa mjini. Kwa maneno yake akawa anatapatapa kutaka kupata mahali pa kukaa. Lakini baadaye kama alivyosema Kazungu na hata Charles aliongea naye, lakini taarifa za mwisho nilizipata usiku, naambiwa Domi hajarudi nyumbani. Lakini yote tukamwachia Mungu na tukasema atapatikana, ataonekana kwa sababu ni mtu mzima. Na ilikuwa ni tarehe 24, kesho yake Krismasi. Nimshukuru Mungu tuliendelea kuwasiliana, na hata ilipofika kesho yake bila kumwona, nikaongea na mke wake. Nikamwambia sasa ni masaa yamekwenda mengi, hebu katoe taarifa polisi. Akaniambia mheshimiwa diwani na wengine wamekwisha kwenda. Lakini nikamsisitiza nikamwambia ni vizuri kwa sababu na wewe pia hujamuona ndani ukatoa taarifa. Tukawa tumeachana hivyo. Yaliyofuatia ndio yale ameyasema Kazungu, na tukaenda tukashuhudia mwili wake. Niwashukuru sana madaktari, wamefanya kila waliloweza, kwa sababu hata taarifa za polisi tulizopewa, aliyetoa taarifa kwamba alimuona mtu asiyejulikana anahangaikiwa na madaktari pale, ni wazi walijitahidi kutaka kuokoa maisha yake, lakini ilimpendeza Mungu zaidi kumchukua Domi kwa wakati huo. Miaka yake 52, kwa maisha ya mwanadamu bado alikuwa na miaka kama 18, kwa sababu kwa maisha ya kawaida tunasema ni 70 mpaka 80, lakini Domi ameishia miaka 52. Aliyoyasema mkuu wa wilaya ya Mbulu sitaki kuyarudia, lakini kama kweli tu wa kweli katika nafsi zetu, na hasa wana CCM na jamii ambayo imekuwa ikiishi naye hapa, diwani amesema hakuna kama Domi katika masuala ya kujitoa.
Lango kwambata mikononi wa Agesi. Naomba wale walioko kule nyuma sasa waliosimama waunge mstari, tuanze kwa haraka haraka. Ukipita unatoa sadaka, alafu unatoa heshima za mwisho, unaenda kukaa. Ombi asikia, lakini twajikosesha, twajiteka vibaya mbinguni. Naomba tuongeze mwendo kidogo, tuongeze spidi, tuongeze spidi kidogo, tuongeze spidi, tuongeze spidi kidogo.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.